Barikiwe sana mtu wa Mungu ambaye bado uko pamoja nasi. Tunaendelea na mazungumzo. Nilikwambia nitakaporudi tutakutana na mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane, atakwambia mengi makubwa kuhusiana na ni namna gani mifupa mikavu Jumapili hii inaenda kupokea nyama. Pia ameambatana na majeshi majeshi, lakini ameambatana na Eric Sanga. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda anasema wanajeshi waliniombea. Anasema wanajeshi nao walikuwepo, alikuwa akimaanisha majeshi majeshi. Hakika mambo ni mazuri kweli kweli. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe na karibuni sana.
Asante, asante, asante mtumishi wa Mungu Bryson Kivuli. Tunapokuwa tunajiandaa, tukiwa tunaongea kwenye hizi maiki, tunapokaribia kuelekea kwenye makao mapya, mambo ni makubwa
Ndio. Ndio. Na hayo si mapya tu, makao yanaweza yakawa mapya na ya milele.
Yes.
na ya milele.
Milele. Yes.
Alafu mambo ni makubwa.
Yes.
Hakika
Mambo
Ni makubwa.
ni makubwa.
unajua kuna wimbo mmoja ambao wao unaimbwa na dada yetu mmoja pale kanisani.
Ndio.
Anasema Yesu ametenda mambo makubwa,
Mambo makubwa.
Makubwa.
mambo makubwa,
Makubwa.
Makubwa.
mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Yaani ukiimba huo wimbo Yesu ametenda mambo
Haleluya.
Mambo makubwa.
makubwa, yaani wewe mwenyewe unaanza kuona kuna makubwa
Makubwa. Yes,
Haleluya.
yanaenda kutokea.
yametendeka. Yes.
Unajua Mungu sio Mungu wa mambo madogo.
Yes.
Kabisa.
Amina. Mungu ni Mungu wa mambo makubwa.
Wa mambo makubwa.
Makubwa.
Na ukitaka ujue kwamba Mungu ni Mungu wa mambo makubwa, fikiria Danieli.
Ndio. Ndio.
Yes.
Alitupwa kwenye tundu la simba.
Simba.
Ndio.
Simba wenye njaa siku saba.
Ndio.
Yes.
Sio simba walioshiba. Unajua ni sawa tulipokuwa tunaomba mvua, wengine wakasema wameotea.
Wenye njaa.
Yes. Wameotea.
Anasema hawa jamaa wameotea.
Kwamba ndo majira yake haya.
Au waliangalia watabiri wa hali ya hewa. Sasa yani sasa tunapozungumza Danieli kwamba wale simba walikuwa na nini?
Ndio.
Na njaa
Na njaa.
Njaa.
kali.
Njaa siku saba.
Yes.
Ndio.
Halafu Danieli ndio anatupwa. Na Biblia inasema kwamba Mungu akakamata makano ya simba.
Ya simba.
Amina.
Yaani imani ya Danieli ikakamata makano ya simba.
Ya simba.
Kwa hiyo hayo yanaitwa mambo makubwa.
Makubwa.
Yanaitwa mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Makubwa.
Unapomwona Shadraka, Meshaki na Abednego akatupwa kwenye tanuri, wakatupwa kwenye tanuri liliwakalo moto
Na Abednego.
Moto, yes.
lililochochelewa mara saba zaidi ya desturi.
Amina.
Yes.
Yaani kwa desturi lilikuwa linachochelewa mara moja,
Mara moja.
Mara moja.
lakini likachochelewa 7 time.
Yes.
Ndio.
Mara saba.
Mara saba.
Ndio.
Halafu ndio wanachukuliwa wakina Danieli wanatupwa kwenye lile tanuri.
Wanatupu. Yes.
Ndio.
Halafu kule kwenye tanuri walitupwa wakiwa wamefungwa.
Yes.
Halafu walitupwa wakiwa na suruali zao.
Yes.
Walitupwa wakiwa makanzu yao.
Yes.
Wanapotupwa kule ndani, watu wanategemea wale wanaenda kuungua, ila ule moto ulitoka ndani ukawalamba waliowashika.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Halafu Shadraka, Meshaki na Abednego
Yeah.
Ndio.
wanaonekana mle ndani wanatembea. Sio wamefungwa, wanatembea.
Wanatembea. Wanatembea.
Ndio.
Halafu hawatembei kama wanalia, wanatembea wakimsifu Bwana katikati ya moto.
Yes. Yes. Yes.
Hayo yanaitwa mambo makubwa.
Makubwa.
Na halafu anasema walitupwa watatu, akaonekana wanne.
Yes.
Wanne.
Wanne.
Haleluya.
Yaani Mfalme Nebukadneza anasema niliyemuona wanne ni
Ndio.
Yes.
kama mwana wa miungu.
Miungu.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Hayo yanaitwa mambo makubwa.
Chakarabaka. Makubwa.